Kisa kisicho cha kawaida. Leo hii waumini walifika kulishwa chakula cha kiroho katika kanisa la 3G, japo waliokusudia kuwalisha chakula hicho utu ukawatoka ukawaingia unyama.
Alikuwa tayari amemthreaten maisha yake so many times. Alikuwa hata amesema atafanya kile amefanya leo.
Kasisi Elisha Misiko Nyandoya aliingia kanisani na kumdunga kisu mkewe Ana Elisha ambaye alikuwa akihubiri kwa wakati huo na baadaye kufariki hospitalini. Elisha akajichoma kooni na kufariki kwenye madhabahu ya kanisa hilo.
Pastor Elisha amedunga bibi yake kisu cha mgongo na cha mkono upande wa juu, na yeye mwenyewe akajidunga visu vya kuhesabu tumboni kama visu vitatu na shingoni kama visu vitatu.
Kumekuwepo na ugomvi wa kinyumbani, just a family affairs, na kama wachungaji tukaingilia kati, tukaona ya kwamba mambo yameisha.
Kulingana na baadhi ya washirika, wawili hao walikuwa na ugomvi wa kinyumbani, lakini kwa wengine ilikuwa ni mzozo wa umiliki wa kanisa kati ya wawili hao.
Na issue na family ni dispute ambayo imekuweko kwa muda mrefu. Wamepelekana polisi, mambo ya family, mapenzi na mali, kwamba bibi anataka kuacha bwana. Kwa hivyo ni kesi ambayo ni long standing.
Elisha Misiko kwenye bahasha aliloingia nalo kanisani akaorodhesha kisa na sababu za kulenga kumwangamiza mkewe, baadhi yao ikiwa ni umiliki wa kanisa.
Hii kanisa bwana anasema walianzisha na yeye. In fact bwana anasema yeye ndiye alichukua loan wakajenga hii kanisa, wamejenga ingine sijui Voi. Lakini bibi kwa sababu amedifa, bibi anataka kubaki na hii kanisa.
Japo hayo yote yametendeka madhabahuni, neno la Mungu litaendelea. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.